Naam, fungua nami katika kitabu cha Yakobo. Yakobo sura yake ni ya kwanza mstari wake wa 6. James chapter 1 verse 6. Biblia yangu inasema hivi katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6, lakini anapaswa kuomba kwa imani bila mashaka yoyote. Mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo husukumwa na kutupwatupwa na upepo. Ongea kuhusu Yakobo ni James chapter 1 verse 6 kwamba mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo husukumwa na kutupwatupwa na upepo. Do you know kizuizi kikuu katika maombi yetu? Maana sijui kama ushaiombea kitu ambacho mwishowe hakikutimia. Of course kuna sababu kadhaa ambazo zinasababisha hali kama hii. Umeombea kitu na kinakosa kutimia. Maybe wakati wake hujafika, maybe uliomba kwa njia isiyofaa, maybe kuna mambo mengi tu, lakini niruhusu leo niangazie kizuizi kimoja ambacho wengi wetu huwa hatufikiri kukihusu, ambacho basi mara nyingi huwa kinatuathiri pasipo sisi wakati mwingine kujua. Na kizuizi chenyewe ni double mindedness. Unaenda unaombea kitu lakini bado una mashaka, bado uko na plan B, bado ukifika mahali ili ujue uko double mindedness, uko na hiyo double mindedness ndani mwako, ni ushaifika mahali unaombea mgonjwa apone, lakini bado unasema lakini hata isipo work, kuna daktari fulani mahali nafikiria yule daktari mitishamba anakuanga ako sawa. Kwa hivyo unamwombea apone, lakini bado unafikiria kutumia dawa si vibaya, lakini basi mbona basi niende kumwombea apone? Si umwambie tu enda hospitali. Of course ni vizuri kwenda hospitali upate matibabu, lakini wakati mwingine of course tunapoomba tuamini kwamba Mungu tunaomba apate kupona bla bla, lakini kuna venye unafika mahali, kuna mahali ambapo unahitaji muujiza wakati huo. Kwa hivyo unaenda unahitaji muujiza wakati huo, lakini bado uko na plan B. Ushaichukua karatasi zako unapeleka kutafuta kazi, unafika mahali unasema hata nisipopata nashukuru babangu anakuanga na biashara, mimi naweza fanya tu. Bado unaomba Mungu akupe hiyo kazi ambayo unatafuta, lakini bado kwa akili yako unasema hata nisipopata I have nothing to lose. Kwa hivyo huna imani, unaenda tu for the sake. Haya, jambo lingine ambapo basi yafaa upate kutambua pale ni kwamba wakati umeshaifika mahali unaomba uweze kupata kupona mwenyewe, lakini kwa akili yako kuna kitu nakwambia, unajua babangu mzazi alikufa na hii ugonjwa, mimi pia, mamangu pia ugonjwa huu unamsumbua, ama mamangu pia ameaga nayo, nimebaki mimi. Kwa hivyo babu yangu pia hii ugonjwa ilimlemea na aliaga akiwa na miaka 50, nami niko 49. Kwa hivyo kuna uwezekano. Kwa hivyo unaomba, lakini unajua kwamba hata mimi niko kwa line naishia. Kwa hivyo huna imani kamwe. Hiyo ndio kizuizi mojawapo vizuizi vikuu sana katika breakthrough ya maombi yetu. Maana unapata kwamba mtu anafika mahali hauamini kile ambacho naomba, hauamini kile ambacho naamini Mungu kwacho. Ushaiona mtu ambaye anaombea mtu mfu apate kufufuka, na wakati mfu yule ambaye anaombewa anapofufuka, yule mwenye alikuwa anaomba anatoka mbio. Jambo la kwanza, huyo mtu ni vile tu Mungu amemhurumia tu, ni Mungu tu amefika tu mahali akaona juu anapenda huyu mwenye ameaga dunia, maybe siku bado ameamua tu acha amrudishe hai, na si kwa uwezo, si kwa nguvu za yule ambaye alikuwa anamwombea, maana amemwombea alafu alipopona, kumaanisha kwamba hakuamini kile ambacho alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba for the sake. Kama nilikuwa naomba kwamba huyu mtu aweze kufufuka, anapofufuka nini nanifanya nitoroke? Na mimi ndio nimeomba afufuke. Kwa hivyo I add up, haitoshi mboga pale. Kumaanisha kwamba kile nilikuwa naomba sikuwa nakiamini. Na kuna pahali ambapo especially nao kina dada wapo. Dada amefika mahali wamekosana na mume wake, na anaenda kwa mchungaji, anaambia mchungaji, mchungaji, ama hata ndugu wamekosana na mke wake, anaambia mchungaji, mchungaji, tulikosana, tumeacha mke wangu, tumeachana kwa muda, mume wangu tumeachana kwa muda. Mchungaji anasema sawa, wahitaji nini? Anasema nataka turudiane. Mchungaji anaomba, anaomba. Siku moja mzee anatokea kule, yule ambaye alikuwa amepotelea, labda kule alipotelea, na anarudi nyumbani, mama pia anarudi kumfukuza. Anambia hapana, ulienda huko ndio urudi leo. Sasa uliomba mrudiane, ndio huyu sasa unarudi kumfukuza. Does it make sense? No. Kwa hivyo ni mara nyingi ni ishara kwamba kile ambacho tunaomba hatukiamini. Na hata wakati mwingine kikitokea hatuamini kimetokea, hataki, yani it's like it's a dream.
Haikai kama ni kweli mpaka hataki kuamini. Mpendwa msikilizaji, ni wakati tubadilishe mawazo yetu. Unapomwamini Mungu, ukimwamini kikamilifu, asema kwamba tutaamrisha mlima. Ukiwa na imani ndogo tu kama mbegu ya haradali, utaamrisha mlima ng'oka usonge pale na utasonga. Kama mlima una uwezo wa kusonga, hali hiyo yako ina uwezo pia ya kutatuliwa. Kwa hivyo usifike mahali ukawa na mawazo kuwili kuwili. Mungu anachukia hiyo sana. Anataka tuwe na imani kwake. Ni kana kwamba unaabudu pesa, unaabudu watu na Mungu. Hapana, tumwabudu Mungu peke yake. Tujue ni yeye aliye na uwezo. Mwanzo na mwisho ni yeye. Anajua mwisho hata kabla ya mwanzo. Alikujua kabla uzaliwe. Kwa hivyo hamna lolote litakalomshinda. Weka imani yako kwake. Mwamini atakutendea. Ni Mungu mkuu. Nenea hali yako ukijua kwamba una Mungu ambaye ana uwezo wote. Una Mungu ambaye ana ukuu, Mungu ambaye hakuna linalomshinda. Regardless of the situation that you are in, tuna Mungu ambaye ana uwezo wa kukupa suluhisho. Katika hali hiyo unayopitia, usikate tamaa. Usiwe mtu wa kuwaza kuwili kuwili. Utapoteza vyote. Bali cha kufanya, weka imani yako kwako Mungu. What will you lose by trusting in Jehovah? Hakuna. Kwa hivyo acha tumwamini kikamilifu na atatenda wema. Usiyumbayumbe, usikate tamaa. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru. Naomba kwamba tusaidie, tuwezeshe tukapate kuenenda kwa njia zako, na zaidi ya yote tusamee kwa mawazo yetu, kwa matendo yetu, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Baba, tumekutenda dhambi. Baba, tumekosa kukuamini inavyofaa. Tusamehe na utuongoze kwa njia zako. Na zaidi ya yote najua kwamba Bwana unaenda kutenda ndani mwetu, unaenda kututumia upendavyo sawia na makusudi yako Bwana. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mungu akutende mema mpendwa msikilizaji, na katika yote wacha tuweke imani yetu kwake Bwana na atatenda wema. Na kama basi umekuwa ukitazama umenipata, labda katikati kuna jambo ungependa kupata zaidi, unaweza kaipata mengi zaidi kwenye YouTube. Pale nitakuwa na post later. Search tu ukienda YouTube, search Victor Mandala Himizo, na hii leo basi ukisearch alafu andike maombi, bila shaka utapata ama kizuizi kikuu cha maombi, ndio ujumbe wetu wa leo, ila utapata kwa haraka zaidi. Kwa hivyo make sure ukishapata pale una subscribe. Subscribe mapema, hata sasa hivi unaweza subscribe mapema tu kabla niweke, ndipo sasa itakapoingia pale utanotifyiwa kupitia kwa email. Kwa hivyo subscribe pale na itakuwa vema zaidi. God bless you. Mungu akutende wema. Unapo subscribe pale, nikumbushe tu hivi, labda kuna mwingine labda haelewi kusubscribe vizuri. Unapoangalia hapa chini kwa hii video utaona neno subscribe. Una click kwa hiyo subscribe, watakwambia labda kama huja sign in na Gmail account yako, labda ni kwa simu, kwa kompyuta, wanakwambia sign in. Sign in, una sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo weka Gmail account yako, kama mimi ni Mandala Victor MC, alafu kwenye Gmail of course, alafu naweka password yako ya Gmail. Hiyo password ni siri yako, kwa hivyo unaiweka tu. Ukishaiweka una sign in. Kisha sign in inamaanisha kwamba wakati wowote tunapo upload himizo ama jambo lingine lolote la kutia moyo na kadhalika, utapata notification kupitia kwa email. Kwa hivyo utapigiwa simu, kuna charges, unatumiwa email kwamba Mandala ameweka himizo katika YouTube channel yake, na hivyo basi hutang'ang'ana kusearch, una follow tu, wanakutumia mpaka link. Kwa hivyo basi unaweza follow tu hiyo link, unaangalia ni nini hiyo, ikikutia moyo feel free, unaweza ukashare, unaweza you become a blessing to other people. Kwa hivyo pote pale ulipo, Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Subscribe, subscribe na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini tu subscribe, na baada ya kusubscribe kuna alama ya kengele, click hiyo kengele. Hiyo inasema kwamba ukuwe notified. Kwa hiyo basi subscribe. Kwa wale ambao walikuwa wamesubscribe mbeleni, make sure umeclick hiyo kengele hapo kando. Na kama huko ulikuwa umesubscribe, subscribe, then you click hiyo kengele. Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Wacha tuzidi kuwa familia kubwa. Asante, last week niliwaomba tuweze kuweka kusubscribe wengi. Naona tumefika sasa past 700. Wacha tuendelee na tuendelee zaidi. God bless you. Na katika yote usiyumbayumbe, tuzidi kumwamini Bwana, anatenda wema. Katika hali yote Mungu ni Mungu na hatabadilika kamwe. Anastahili sifa zote. Toka kwangu hapa Victor Mandala, nawapenda sana. Zidi kujitia moyo. Subscribe, subscribe, subscribe. I love you all. God bless you. Shalom. Shalom.